Naam, kiongozi Kulwa, wewe ndio mkurugenzi wa Ndondo Cup, Kulwa Cup.
Yes, mtangazaji.
Unaongea na Radio Mlangwa. Ligi hii ya nyingine iliyokuwa imeisha jana na leo huko kwenye kikao, una wazungumziaje hawa waliokuwa wamekuja hapa?
Leo tumewaita kikao cha kwanza, tunaandalia ligi ya ndani.
Ndio, ndio,
Hii sasa ni kuibua vipaji vya hapa hapa.
ndio,
Hivyo tunahitaji timu 10 kushiriki ligi ya ndani, na vijana wajaribu kujionyesha kwamba wao wanaweza.
ndio.
Lazima washirikishwe katika pande zote mbili.
Unataka timu ngapi ambazo ziwe kwenye hii ligi yako ya kwanza ya sasa hivi? Ile ya kwanza ishaisha na hii hapa itakuwa ndio inataka ianze siku ya Jumapili.
Tunahitaji timu 10, lakini nafasi bado ziko wazi. Huwezi ukamnyima mtu aliyeleta maombi. Kama atapatikana hata 10, 12, nafasi zipo.
Umeandalia nini?
Hapa tu nimeamua niwaandalie mzigo mdogo tu. Bingwa milioni 1, mshindi wa pili 500,000, mshindi wa tatu 300,000 na mfungaji bora 100,000, na mshindi wa nne atajichukulia shilingi 100,000.
Ah, sawa. Sawa mkurugenzi, tumekuelewa vya kutosha. Nataka tuende kwa wajumbe wako ambao wamekuja hapo kujiandaa kwenye maandalizi yako hii ya ligi inayokuwa imeanza.
Lazima uingie maguu hapa, ndo wameshaanza kujenga nyumba za
Naam, kiongozi Msafiri,
Naam,
mainjinia.
mambo vipi?
safi kwema.
Naona uko kwenye kikao cha kupanga ratiba ya ligi inayokuwa inaanza tena.
Ndio kabisa.
Unazungumziaje kwenye kikao cha leo kwa ligi inayokuwa inaanza siku ya Jumapili?
Lazima utie maguu, ondoa hofu.
Na wewe utakuwepo au umekuja tu kukaa kusikiliza?
Ondoa hofu, lazima utie maguu Chairman.
Kwa kweli kuhusu ligi inayofuatia mbele yetu, mimi pia nitashiriki
Ndio. Ndio.
Zitapatikana tena kwa wingi sana.
na timu yangu ipo imara, na nashukuru safari hii wameamua kwamba vijana wetu wa ndani
Ndio.
Yaani muda wote
Ndio.
ndio ambao watashiriki ligi hiyo.
nikwambia vaa begi, tembea.
Ndio.
Basi napenda hata kuambia timu wenzangu pia watoe timu zao ili tuje tuonyeshe vijana wetu nao wanapambana kwa namna gani.
Wewe
Basi sawa, karibu, karibu Radio Mlangwa.
Asante.
Kule kule.